Samia Suluhu Hassan leo amekutana na kufanya mazungumzo na mtafiti wa kimataifa wa sokwe na mwanaharakati wa haki za wanyama Dr. Jane Goodall Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika ujumbe wake, Dr. Goodall aliyeongozana na Mama Gertrude Mongella na Hadija Simba ambao ni wajumbe wa bodi ya taasisi ya Roots and Shoots pamoja na watendaji wengine wa taasisi hiyo, amezungumzia uharibifu wa shoroba za wanyama pamoja na makazi yao katika hifadhi ya Gombe iliyopo mkoani Kigoma ambao ni maarufu kwa uhifadhi wa sokwe.
Kwa upande wake, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa serikali inafanya kazi kubwa katika kuhakikisha mazingira ya hifadhi za taifa pamoja na ikolojia yake yanatunzwa. Aidha, mbali ya kumpongeza Dr. Goodall kwa kupewa tuzo ya heshima na Mamlaka ya Hifadhi za Taifa TANAPA kutambua mchango wake katika masuala ya uhifadhi wa sokwe na mazingira, Makamu wa Rais amemhakikishia Dr. Goodall kuwa serikali itaendelea kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha kuwa wananchi wanafanya shughuli za kujiletea maendeleo bila kuharibu mazingira. Dr. Goodall amekuwa mtafiti wa wanyama jamii ya sokwe katika hifadhi ya Gombe iliyopo Kigoma kwa takriban miaka 57 sasa.